Tumekuwa na mwenyekiti kwa takribani leo siku ya tatu, ameingia juzi usiku, juzi kati, juzi tukaenda ziara mkoa wa Songwe, ikiwa kama sehemu ya yeye kuja kututia joto, kwa sababu na tunamshukuru sana kwa hili mwenyekiti, kwa sababu katika siku 7 lakini ametenga siku 2 kuja kanda ya Nyasa ili kutupa push kwenye hizi kampeni, na hii inatokana pia na juhudi zetu au juhudi zenu za kukomaa na kufanya kubaki kwenye mstari kiasi kwamba tuna wagombea wa kutosha sana. Mwenyekiti alikuja, tukaenda Songwe tukafanya mikutano miwili jimbo la Mbozi, kata ya Itaka na kata nyingine, tukatakiwa kwenda Vwawa ili baadaye jioni twende tukapige mtiti pale Tunduma. Sasa mfumo wa uongozi wa Songwe wakaona moto ulioanza kule vijijini tu ikifika Tunduma itakuwaje? Wakaamua kutukamata, wakatuweka lock up. Wadwanzi sana hao watu, wadwanzi sana. Alafu wanasingizia kwamba walitukamata saa 4, kumbe walitukamata saa 8. Tumeshafanya mikutano mingine tofauti na hapo anaposema tuliingilia ratiba za mkutano. Kwanza kuingilia ratiba ya mkutano sio swala la jinai kwamba uende polisi ukalale kwenye kibaraza. Kuingilia ratiba ya mkutano au chochote cha hivyo ni masuala ya kikanuni kwenye uchaguzi. Adhabu yake sana sana unaambiwa Chadema mmefungiwa mikutano miwili, mmefungiwa mkutano mmoja, lakini sio kukamata watu, kupiga wasaidizi. Uzuri mimi hawakunipiga, sio uzuri, hawakunipiga ndio ilivyotokea, lakini waliwapiga sana wasaidizi wetu. Nadhani waliona kwamba mimi walinipiga ya kutosha ile ya nani ya Kadege, mnaikumbuka ile mwezi wa 8.
Hatuwataki mwenyekiti hao watu.
Kwa hiyo wakatuzuia, wakaenda wakatuweka lock up. Tumekuja kutoka lock up saa 8, 7, 8 usiku. Wameona muda wa kampeni umeshaisha, hatuwezi kwenda Tunduma. Ndio wanakuja kusema kesi yenu iko huru kwa dhamana. Kuna kesi, tuna kesi gani sisi? Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Ina maana kwamba CCM hawana tena ushawishi kwa wananchi, wanaogopa uchaguzi huru, ndio maana wanatumia nguvu ya dola, wanatumia polisi, wanatumia vyombo vingine vya dola katika kubadala, yani wameshindwa kushawishi, wameamua sasa kutengeneza hofu. Ndugu zangu,